Mannasu al-yawma minhu buraa, ambaye ukitazama ati wakati tulionayo sasa hivi hawana hii ya kibri. Wakati asri tulionayo sasa hivi na mazingira tulionayo na uchafu iliyoenea kila mahala, mtu anaweza akajikanushia jambo hilo. Wale masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ka Allah subhanahu wa ta'ala kawachagua wao wasaidizi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwona mtu kidogo tu hapa hapa Jibril anakuja kumweleza kama huyu ni mnafiki, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaendelea na malezi yake kuwalea mpaka huyo Hudhaifa, huyo msiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye siri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam undani alikuwa anampa Hudhaifa, mpaka Sidna Umar anakuja kumuuliza Hudhaifa, ya Hudhaifa, je, hujapata habari yoyote kwa Mtume? Mimi nisiyuko miongoni mwa watu wa munafiqin. Hudhaifa nakafundishwa na Mtume, basi atakuwa na kibri huyu, kuna kibri na khuyala kwa Hudhaifa, msiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye masahaba wengine hawapi siri kama hiyo. Walikuwa watu wanamfuata Hudhaifa. Sidna Umar pamoja na cheo chake chote na nini na kila kitu alikuwa anamfuata Hudhaifa. Akamwambia Hudhaifa, hebu nipa habari, hakuna habari ya kwa kakupa Mtume kwamba mimi niko wapi, sijui na unafiki mimi
Na wasiwasi.
anajua na wasiwasi. Na leo sisi imeenea unafiki, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, imeenea ria, imeenea kwetu yote uchafu kama huu imeenea kila wakati. Mtu anataka sifa, akileta maendeleo kitu anataka sifa mbele, anataka kusifiwa, ambayo ukitazama maradhi tulionayo sisi ni makubwa. Tunaweza kusema kweli tunavaa nguo sisi, mimi sina khuyala. Kwa nini ukavaa basi sasa? Wewe huna khuyala, huna kibri, kwa nini basi ukavaa? Na kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba wake walikuwa hawana maradhi kama haya ya khuyala na kibri, lakini tukia hapa hapa inafahamika. Naam Sheikh.
Kidogo tumesahau kufahamu katika swala la mavazi. Hii haijakusudia muda wa swala peke yake, hata mavazi kwa ufupi kwa kawaida. Sasa kwa wale ambao wanaobahatika kufanya kazi mathalan katika serikali au sehemu zingine za umma, na suruali ile kwa mujibu wa dini haitakiwi kwa sheria ya mavazi, lakini kwa ile ukikunja mbele ya mkubwa wao inakuwaje? Muda wa swala
Hebu mfahamishe Sheikh Saleh, sijamfahamu mimi bado.
Anauliza hivi, anauliza kama mtu anafanya kazi, anajua kwamba nguo fupi, nguo ndefu imekatazwa katika Uislamu, lakini yeye anafanya kazi ofisini, na ile nguo ni uniform, ni lazima aivae kama jeshini.
kama jeshini au polisi.
Sasa akikunja mbele ya bosi wake, atazama, ataulizwa, kwa nini umekunja? Je, ana haki kuivaa?
Hayo ni masala tena nje ya uwezo wangu mimi. Mimi nasema kwamba namfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na maelekezo yake. Katuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuvaa nguo isifunike Nini? Sasa mambo yale yakitokea kwenye sare, kwenye wapi nini, hii kazi yake ataaliji yeye mwenyewe namna ya kupita. Mimi siwezi kumfundisha, au sio?
Naam.
Kama bosi wake anamlazimisha au fanye nini, mimi sina uwezo huku siwezi. Sheikh Ramadhan, au sio? Hebu kaa kidogo nimuombe Sheikh Ramadhan.
Jaribu Muislamu kujiendea kweli polisi, majeshi tena makubwa makubwa kuingia elimu na katabu. Lakini sasa kuna wakati lazima ulale uende mpaka chini na wakati au mzazi wewe utafanyaje?
Ndio nijibu hii maswali. Mimi sina uwezo nayo huku, au sio bwana? Huku sina, siwezi kumwambia khalif amri au ufanyaje. Mimi uwezo wangu na hapa ni kufundishana sisi. Huku ikifika kwenye dola, ikifika nini, atajua namna ya kualije yeye na bosi wake, atajua njia ya kupita. Lakini mimi hapo ndio nini wanasema, nasema nini? Ndio kikomo. Sawa sawa, ndio kikomo changu hapa. Hapo utajua na Sheikh wewe na bosi wako na naam.
Kisha mimi kuna hadithi iliyokuja kwa Sheikh kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimrudisha mtu kwenye udhu kwa ajili ya kuvaa nguo ndefu. Hii hadithi sahihi?
Naam.
Niwewe kusikia kwamba kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam alimrudisha mtu kurudia udhu, anamwambia karudie udhu, na sababu ilikuwa ni nguo ndefu. Hii ni sahihi? Hii hadithi ni sahihi?
Naam, sahihi.
Maana hata udhu ukiwa na nguo ndefu kwamba huwezi.
Taban ndio mafhumu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomrudisha, akatokea sahaba moja akashtukia hili jambo, ataamuruhu lilwudhu ya Rasulullah, unamfundisha unamwamrisha atawapa tena ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na mafundisho yale alikuwa akiyafundisha na nini, basi mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam kanyamaza. Na kiongozi akiadhibika hivi akinyamaza kitu, utafahamu nini wewe? Wakakaa tena wale wenyewe masahaba wakaambia Mtume ashaadhibika sasa, nenda katawadha. Taban Sheikh, nguo refu ni haram kuvaa ndani ya sala, ni haram hata kutembea nayo njiani. Ukija ukipata ajali na hali ya kuwa na nguo refu namna ni sawa sawa na kifo na ulevi hapo mtaani, kwa sababu ile alkabair na hii alkabair. Lakini kwa nini tumeghaflika Waislamu hili swala tumeghaflika nayo? Lakini hawa wenzetu hawa salaf, naona wale watu wa salaf wameamka kwa nguo refu, lakini wamelala kwa pahala pengine. Wameamka kwenye nguo refu, wamelala kwenye kuwajua maibada. Sio, umenifahamu? Na sasa kutokana na hili kosa inabidi hawa wafahamishwe ibadhi nani, mpaka mkawaponda ibadhi. Ibadhi nani kwenu? Na nyinyi mko wapi? Nyinyi mlichota wapi na hao maibadhi mlichota wapi? Na hao maibadhi wakija ukikaa, wallahi nakwambia, wallahi taapa, hawa watu hawezi kukaa na maibadhi kwa hija, watawakimbia. Silaha kubwa sana wanaikimbia ni kuwaponda tu, lakini kukaa nao pahali pamoja katika na wajaribu, sijui unafahamu, katika suala yote vile wakae wafanye munadhara na maibadhi, Kama watagusa mahali. Sasa nguo wamepata vizuri sana, wameamka kwenye nguo, lakini wamelala kwenye kuwaponda maibadhi. Kwa nini? Sio upo umefahamu? Sasa sisi kazi yetu ni kukumbushana, na tutaulizwa siku ya Kiyama, we Haribu unafanya kosa fulani hivi mbele yangu ninaona siri, mambo mengine. Sasa mimi ikiwa sijakwambia nitashirikiana na wewe, ndio Uislamu. Sasa mtu ajitahidi akimwona mwenzake katika kosa mkumbushe. Ikiwa ukisema tu kwa njia ya hasad, siku nyingine inakuja hasad, mwache tu bwana apate adabu, apate adabu yeye, na wewe huvuki. Sheikh, ikiwa utapita jambo kama hili, na wewe huvuki. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema almuslim ma'a akhihi almuslim kaljasad. Yatosha hiyo kwamba mtu achukue elimu hapa. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Muislam kwa ndugu yake Muislam kama kiwiliwili kimoja, inishtaka udhu, kiungo kimoja tu kikiuma, tadaa sairu aljasad bisahra walhum, mwili mzima inauma. Ikiwa usingizi hupati, ikiwa maumivu unapata, ikiwa mwili mzima. Inawezekana leo hali wewe unauma mguu, Mwenyezi Mungu akunusuru, halafu ukapata usingizi, ikawa ile mguu tu peke yake inaiuma, utapata usingizi wewe? Basi ndio Muislamu kwa Muislamu inavyotakiwa. Sasa mimi hii kama amelala au ndugu zetu wamelala kwa kuwaponda maibadhi, mimi nawaamsha wafanye upelelezi juu ya madhhabi ya ibadhi. Ikiwa katika akida na khilafu, wafanye upelelezi kwenye akida na hakimu Qur'an na sunna ya Mtume. La si hivyo naonee huruma sana sana, naonee huruma, sitaki wafanye wapite njia hiyo, naonee huruma sana, wako katika hasara kubwa hawa watu. Na nawajulisha hii inakwenda dunia mzima, hii inakwenda dunia mzima. Tena naonee huruma sana madhhabi ya ibadhi bwana, makini kweli kweli. Sasa hivi inaanza kutambulika duniani kwa wataalamu. Mtaalamu yoyote akifuatiliza hii madhhabi ya ibadhi ataikuta iko makini madhhabi ya ibadhi pahala popote pale. Na ni hasara kubwa kwa Uislamu dunia mzima. Nakwambia dunia mzima ni hasara kwa Uislamu kutokuijua madhhabi ya ibadhi na kutokufuatilia. Hii nasema sarahatan, nafahamika. Wanisikie haya mkumbusho ninavyowakumbusha, wajaribu kufuatilia. Wataalamu wote duniani wajaribu kufuatilia hii madhhabi ya ibadhi, na wako sio mimi, mimi si chochote si lolote. Unafahamu? Wajaribu kufuatilia kwa nia safi, na wao karibu na maulama wa kiibadhi. Shekhe, si rahisi, si rahisi kabisa kupata sifa madhhab ya ibadhi ya ubaya kama wanavyosifu wao Khawarij, hivi wanatafutia majina tu ya ilani. Najaribu wafanye uchunguzi. Si kwamba maanake hii Ni amana kwangu, lazima nieleze kile kitu ninachokijua, na ikiwa sikusema hivyo, hawa sio naiponda madhhabi ibadhi, hawa sio kiyama watakuja kunishtaki. Sasa ile shtaka mimi ndio sitaki kuja kushtakiwa siku ya kiyama, ndio nikasema hivi, si inafahamika? Sitaki wasije kanishtaki siku ya kiyama. Na maulama wote wa kiibadhi wanaeleza mambo iliyokuwa jambo hivi hivi, wanaogopa kwamba lazima masuuli kiyama. Na halafu nawapa nasaha kubwa ikiwa anaendelea mtu kuiponda madhhabi ya ibadhi, kuna fahamu na muomba au na mnasih hasa asiendelee tena, afanye uchunguzi. Sio nafahamu, afanye uchunguzi
ukweli upate ukweli.
Na pahala popote ikiwa hajafahamu katika masala yoyote, hajafahamu kitu, awafuatilie wenyewe kokote duniani, lakini awafuatilie wataalamu, asije kafuatilia mtu mjinga hajui chochote. Hapana.
Ataalimu.
Aha, tafuta. Mwenyezi Mungu anasema nini? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Hii Qur'ani inasema ulizeni mwenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Usiende kumtafuta mjinga katika maibadhi kaja wewe masaili yako ukitaka kumuuliza muuliza. Qur'ani inasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Inshallah kwa haya machache funge darasa yetu inshallah, na tuendelee nayo vile vile na ushahidi ya isbal, bado tunaendelea na isbal. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam vile anavyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kapata wapi? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ili ni mjumbe yule, ni kiungo yule kati yetu sisi na Allah.
Allah.
Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ukitaka usalama mfuate Muhammad sallallahu alayhi wasallam. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العزيز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا، وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.